Majina naitwa Makata Maulidi, kocha msaidizi wa Mashujaa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuipata siku ya leo kuhojiana, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuiona siku ya kesho tukiwa na afya njema. Moja kwa moja nikija katika majibu ya maswali yako, nafikiri mpira unachezwa ndani ya uwanja na dakika 90. Tunaweza akiwa huku tunaongea kila mtu ambacho anajisikia kukiongea, lakini sisi kama timu ya Mashujaa tumejiandaa kwa sababu katika ratiba ya ligi ilionyeshwa tarehe 22 tutacheza na Namungo. Kwa hiyo tarehe 23 tutacheza na Namungo. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Namungo, tuko tayari 100%. Tunasubiri kesho pakuche salama, tuonyeshe tulicho nacho. Tumepata muda mrefu wa kufanya marekebisho baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yakijirudia, kwa sababu tuna aina ya magoli tulikuwa tunafungwa ya kujirudia. Kwa hiyo tumeyafanyia marekebisho, sasa tuko tayari kuja kuona ni jinsi gani vijana wetu wamekichukua kile ambacho tumewapatia kwa ajili ya kufanya masahihisho katika yale makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya mara kwa mara. Lakini hii kikubwa kitaalamu ni lack of concentration. Vijana wanakuwa muda unapozidi kwenda wanapoteza umakini wa mchezo. Kwa hiyo nilikaa nao nikawaelekeza kwamba mpira unaanzishwa na filimbi ya mwamuzi na unamalizwa na filimbi ya mwamuzi. Kwa hiyo muda wote wanapokuwa uwanjani wazingatie filimbi ya mwamuzi. Mwamuzi akianzisha filimbi, maanake mchezo umeanza, na akipuliza filimbi ya kumaliza mchezo umeisha. Kwa hiyo wasiwe na mazingatio tofauti na filimbi ya mwamuzi. Nafikiri kipindi cha mapumziko ndio kipindi cha kumuona mwalimu gani mzuri, mwalimu gani mbovu, kwa sababu kipindi kile ndio utaenda kwenda kuimaintain timu yako kutoka katika mashindano kwenda katika kujiandaa kwenda tena katika mashindano. Lakini ukikuta timu ambayo inakuja katika baada ya break kama hii ikawa inafanya vibaya, manake mwalimu hakuzingatia nini anatakiwa afanye. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba ni kipindi cha matayarisho au kipindi cha kujiandaa kwa mechi zinazokuja tena. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi zinazokuja. Tuna mechi mbili nyumbani ambazo mechi zote zinatuhitaji tupate alama 3 katika kila mechi.
Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kwenda kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo. Tumejiandaa kuweza kupata ushindi siku ya kesho. Kila mchezaji ana hamu kucheza mchezo huo. Sisi kila mechi kwetu fainali, yaani hata tukifungwa, lakini unaona namna gani tunavyotoa jasho. Kwa hiyo tutaongeza tu pale tulipofanya mechi zilizopita, tutaongeza zaidi ili tuweze kupata alama 3. Tumefanya marekebisho makosa yetu ambayo yamejitokeza mechi zilizopita. Nafikiri kila kitu kiko sawa kwenye mchezo wa kesho, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutaweza kushinda. Mimi napenda kuwakaribisha tu katika mchezo wa kesho, waje kwa wingi kama wanavyokujaga katika mechi zote. Tunashukuru, waje watusupport kwa sababu ndio timu yao ya mkoa, timu ya Kigoma ndio hii Mashujaa FC, waje watusupport na sisi kama wachezaji tunawaahidi kesho tutawapa furaha.